Ni lazima changamoto ukutane nazo, kubwa ndogo, na the way Simba tulikofikia leo hatuwezi kukwepa kukutana na changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo kikubwa tunajua tukienda away na mechi za away zinavyokuwa. Kwa hiyo kikubwa tulipambana kadri tunavyoweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya ndani ya uwanja. Hivyo vya nje ya uwanja tushavizoea, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata kile ambacho tulitarajia.
Lolote la kuambia mashabiki wa Simba baada ya kupata uchungu, baada ya nyinyi kupoteza na kuondoka katika michuano hiyo kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Nachoweza kuambia kwa sasa ni kwamba binafsi naona kwamba tunapiga hatua kubwa. Ukiangalia robo fainali ya mwanzo, robo fainali ya pili na robo fainali hii, kuna utofauti mkubwa ambao wachezaji ama timu tunaonyesha. Kwa hiyo ni kwa namna gani tunafanya vizuri na tunaendelea kukua kama timu. Kwa hiyo ni matarajio yangu robo fainali inayofuata tunaweza tukapata makubwa zaidi ya haya, kwa sababu maendeleo yanazidi kuonekana na progress kama hivyo nilivyosema inazidi kuonekana. Kwa hiyo tunakuwa vizuri, yani muendelezo unakuwa mzuri zaidi kuliko na misimu iliyopita. Kwa hiyo tulikoishia leo na imani msimu ujao tutaanzia hapa tulikoishia leo.
Na kwenye dabi?
Yes, nadhani kuhusiana na dabi ndo tumerejea na nadhani mazoezi tutaanza kesho kuangalia dabi tunaenda kuikabili vipi, na mwalimu nadhani atakuwa akashaandaa mipango hiyo kesho ya kwanza kuna namna gani tunaweza tukacheza dabi na kuona tunapata kile ambacho tunastahili na tunachohitaji.
Manula, jana baada ya mchezo mitandaoni, baada ya mechi kumalizika, baadhi ya wachambuzi nchini kila mmoja alikuwa na mtazamo wake, lakini wengi walikuwa wana mashaka na baadhi ya maamuzi ya mwamuzi alichezesha mchezo. Kwa mtazamo wako unajionaje, alikuwa fair au ni makosa ya kawaida ambayo yalitokea, ikiwemo goli ambalo wengine wanasema ni offside na wengine wanasema sio offside? Kwa mtazamo wako baada ya kupata kutazama marejeo labda ya video.
Yeah, kama nilivyosema, ili uwe timu kubwa ama klabu kubwa Afrika ni lazima upambane na changamoto nyingi na kubwa, ima iwe ndani ya uwanja na nje ya uwanja kama nilivyosema. Kwa hiyo kwangu si kwamba kwa ajili ya kusema referee ametudhulumu ama referee hakutenda haki ama ilikuwa offside au haikuwa offside. Swala ni kwamba tulifanya kile kinachowezekana kuhakikisha tunapata matokeo, tunahakikisha tunavuka, lakini kilichotokea hatukuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni muda wa kuweza kurudi nyuma na kuweza kujipanga kuna namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya kile ambacho tumekipata. Kwa hiyo sio muda wa kusema refa ilikuwa offside, haikuwa offside ama tuliminywa, tulidhulumiwa. Nadhani Afrika sasa tulikofikia Simba tunaelewa nini kinatakiwa kifanyike.
Aishi, kwanza nikupe hongera sana, umekuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa jana. Takriban dakika 5 umefanya save kama 3 hivi, lakini katika michuano ya kimataifa umeweza kufanya save nyingi, kama sijakosea zitakuwa kama 36. Nini siri ya kiwango chako kuwa bora zaidi?
Mimi nadhani Manula ni yule yule. Na maswali haya yamekuwa ndo yale yale. Kesho tena itakuja itakuwa vile nini siri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya mazoezi kwa bidii, kuhakikisha unafanya kile mwalimu anataka, lakini pia kukua pia, kwa sababu kadri unavyozidi kucheza mechi nyingi zaidi na unazidi kukua, aidha kiakili na kifikra, hasa unapokuwa uwanjani. Kwa hiyo mimi ninachoona kikubwa ni ushirikiano mzuri kwenye department yetu ya magolikipa. Tunaweza kufanya kazi vizuri kwa pamoja kwa kushirikiana, na ndio maana nadhani hiyo ndio kitu kikubwa. Nikiwa nacheza magolikipa zangu wananiombea dua, na mimi wakicheza wao naombea. Kwa hiyo nadhani umoja wetu na kufanya kazi kwa kushirikiana, nadhani hicho ndio kikubwa zaidi. Yeah.
Shukrani.
Asanteni sana, asante.
103.3 CFM.